Naitwa Festo Amanyisye Mbilike, mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa siku ya leo ninayo heshima kubwa ya kuzungumza mambo machache kuhusu chama changu na nchi kwa ujumla, hususan katika jimbo la Mbeya Vijijini. Nianze kwa kushukuru serikali ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kazi kubwa na iliyotukuka ambayo imetupa heshima kama Chama cha Mapinduzi na imetupa heshima kama nchi. Kwa hivyo naishukuru serikali ya awamu ya tano, baraza la mawaziri, makamu wa rais na safu nzima ya uongozi kwa kazi kubwa ya kutuheshimisha sisi kama taifa. Bila kupoteza muda niende moja kwa moja kwenye jambo la msingi. Jambo la msingi la kuzungumza leo ni kwamba nataka kuzungumza kuhusu jimbo la Mbeya Vijijini. Jimbo la Mbeya Vijijini ambalo kwa sasa lina takriban ya kata 28, vijiji 140, vitongoji 931. Ni moja ya majimbo ambayo Chama cha Mapinduzi kinapaswa kuheshimiwa na wananchi wanapaswa kukipa heshima Chama cha Mapinduzi kwa kazi kubwa ya utekelezaji wa ilani ya mwaka 2015 2020. Tumeshuhudia kazi kubwa ikifanyika, ujenzi wa miundombinu, tumeshuhudia ujenzi wa zahanati tatu, vituo vya afya vitatu, kituo cha Tembela, Ikukwa ambavyo vimegharimu takriban ya bilioni 1.7. Tumeshuhudia ujenzi wa machinjio, tumeshuhudia ujenzi wa barabara ya rami ambayo imegharimu si chini ya milioni 300. Tumeshuhudia ukusanyaji mzuri wa mapato ambayo ni zaidi ya bilioni 3, ambayo ni zaidi ya asilimia 118. Tumeshuhudia usimamizi wa ujenzi wa machinjio, tumeshuhudia vitu vingi ambavyo kwa kweli, na mradi wa maji ambao ni wa kihistoria ambao unakwenda kuhudumia katika jimbo hili. Lakini wananchi wa jimbo la Mbeya Vijijini, nayo machache ambayo tunatakiwa kutafakari kwa pamoja bila kuathiri taratibu, kanuni, miongozo na katiba ya Chama cha Mapinduzi. Ni haki yetu kuzungumza na kutafakari kwa pamoja juu ya changamoto ambazo zinatukabili. Nianze kwa kusema nimekuwa nikizungumza sana kwenye vyombo vya habari, lakini nimetumia sana kuandika katika mitandao, nimetumia sana kuandika barua, kuwasilisha kwenye mamlaka na ofisi husika. Vyote hivi ni kuhakikisha kwamba jimbo letu au wilaya yetu ya Mbeya Vijijini inakuwa inaendelea vizuri. Sasa nianze kwa kusema labda hili hatulijui. Jimbo la Mbeya Vijijini au wilaya ya Mbeya Vijijini ni moja ya wilaya ambazo zina fursa kubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu ukizungumzia mkoa wa Mbeya, moja ya wilaya ambazo zina watu wengi, huwezi kuiacha wilaya ya Mbeya Vijijini. Wilaya ya Mbeya Vijijini kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2012 ina wakazi wapatao 336,000. Lakini pia wanaongezeka kwa asilimia 2.5 kwa mwaka. Kwa hivyo unapozungumzia tangu sensa ifanyike mpaka sasa, tunaweza tukawa tuna watu wanaelekea kwenye 400,000. Lakini kuna baadhi ya kata kama Utengule Usongwe zimekuwa na watu wengi ambao kama 46,000. Unakwenda Nsalala kuna watu 21,000, unakwenda Iwindi kuna watu 21,000, utakwenda Shizuvi watu 5,000, utakwenda Izila watu 6,000. Nini ninachotaka kusema? Ninachotaka kusema rasilimali watu ni muhimu sana katika maendeleo. Kwa hivyo ukiacha jimbo ambalo linaongoza kwa watu wengi au wilaya ya Mbeya mjini ambayo ina wakazi 424,000, wilaya yetu ya Mbeya Vijijini ndio inafuatia. Sasa kuna maswali ya kujiuliza hapa. Kama kuna ukusanyaji wa mapato mzuri ambao ni zaidi ya bilioni 3, ambayo ni zaidi ya asilimia 118, je, kwa nini Tujiulize kwa pamoja, kwa nini? Je, ni kweli huduma zilizopo za jamii zinaendana na kiwango cha ukusanyaji wa mapato? Kwa mfano, tazungumzia huduma ya maji. Huduma ya maji, kuna miradi si chini ya 180 ambayo kimsingi ndio inatoa huduma kwa wakazi wa jimbo hili. Miradi hiyo ni kama ile ya hydromills, ile ya mseleleko, uvunaji wa maji ya mvua, visima vya asili na vya kisasa, lakini kupitia mamlaka ambayo ndio inahodhi mamlaka ya kutoa huduma kwa wananchi wa jimbo hili, mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira ya Mbalizi, ni mamlaka ambayo inahudumia asilimia 45 tu kati ya wale ambao wanatakiwa kufikiwa na maji, ambao wanatakiwa mpaka sasa ni 90,000 out of watu 336,000 au 400,000 mpaka sasa tunapozungumza. Kwa hivyo tuna jambo la kufanya katika hili, lakini pia ukizungumzia ukija katika kilimo, swala la kilimo kwa kweli, ukiangalia jimbo letu linatia huruma. Nisamehe kwa kusema hivi kwa sababu ni hali halisia, sababu huwezi ukawa na ardhi ambayo ni ukubwa wa hekta 216,000, ardhi ambayo asilimia 88.9 ni kwa ajili ya kilimo na zaidi ya mazao 11 ya aina mbalimbali inalimwa pale, lakini wakulima wamekuwa kidogo swala la pembejeo kwao, nani wa kufuatilia, swala la bei elekezi, masoko, barabara zao za kuwaleta katika masoko, kwa kweli wamekuwa wakilia kilio ambacho ni cha uyatima. Sasa swala la msingi hapa, kwa sababu tunataka kujenga, mimi nadhani kwa sababu tunakusanya mapato mengi sana, bilioni 3 kila mwaka, ambayo ni zaidi ya asilimia 118. Kwa nini wakulima wasiwezeshwe? Kwa nini Mbeya vijijini watu wasiache kulialia? Kwa sababu wakulima wengi kwa kweli hatima yao ni tatizo. Nataka kusema yako mambo mengi, lakini ni ushauri tu. Tunajaribu kushauri kwa sababu ukishauri huenda ukasikiwa. Kwa mfano kuna eneo la Tanganyika Packers lenye ukubwa wa ekari 1200 ambalo lilitengwa tangu mwaka 1974 likiwa ni industrial zone. Eneo lile halijaendelezwa mpaka sasa, linagawiwa kiholela wananchi kwa sababu wanaongezeka kwa wingi, na lipo katika kata hizi mbili, kata ya Utengule Usongwe ambayo inahodhi watu zaidi ya 46,000 na Nsalala ambayo inahodhi watu zaidi ya 21,000. Ni vijana hawa ambao wanachukua asilimia 63 ya idadi ya watu katika maeneo hayo. Wangeweza kulitumia eneo hilo wakajiendeleza kiuchumi, wakafungua viwanda vidogo vidogo na hatimaye kujikidhi katika maisha yao ya kila siku. Lakini pia nizungumzie katika swala la afya. Unajua katika swala la afya pamoja na ujenzi wa hivyo vituo vitatu, lakini bado tuna kazi kubwa kupitia chama chetu cha Mapinduzi, kupitia viongozi wote na kuanzia ngazi za mitaa mpaka wilayani, kwa maana ya wale ambao wanahodhi nafasi za kisiasa na wale ambao wanahodhi nafasi za serikali. Kwa pamoja tushirikiane kutafakari, je, idadi ya vituo vya afya tulivyonavyo vinakidhi idadi ya watu tulionao? Absolute inakuwa ni hapana, lakini nini kifanyike? Nafikiri tunarudi kule kule, lazima tujitambue, tuamke, tuzungumze kwa pamoja, twende kwa takwimu na data, tuone tunafanya nini katika jimbo letu la Mbeya vijijini. Swala lingine nataka kuzungumzia kuhusu miundombinu, kwa sababu ni eneo lenye watu wengi kama la Mbeya vijijini. Ni kweli kuna changamoto ni nchi nzima ya miundombinu ya barabara, miundombinu ya stendi za mabasi, miundombinu ya masoko.
na kadhalika. Lakini picha ya watu, ndio maana mwanzoni nimeanza kusema ukiwa na idadi kubwa ya watu ukaiweka hapo, ukachukua idadi kubwa ya ukusanyaji wa mapato katika mageti, ushuru na kadhalika, ukaiweka hapo, ukachukua viongozi timamu ambao tayari wamejitolea kwa ajili ya wananchi wao, kwa kweli tunaweza tukafanya mabadiliko. Sasa jambo la msingi hapa, imani ichukue nafasi yake, kwa maana ya kwamba wale wenye uwezo na uwezo wa kuchakata mambo na utayari, si vibaya wakaaminiwa kwenye nafasi mbalimbali. Kwa mfano, nilikuwa napitia idara ya maji, ina watumishi 128, lakini hao ndio wanahudumia watu takribani 400,000. Kwa hiyo unaweza ukaona ratio ambayo ipo. Lakini pia shule zetu ziko vizuri, tuna shule 163 na zaidi za msingi, lakini bado tunatakiwa kuendelea kujiridhisha mazingira rafiki kwa wanafunzi wetu ili wapate elimu bora kwa ajili ya maisha yao ya baadaye. Tuna shule za sekondari zaidi ya 52 zikiwepo za watu binafsi na za serikali, lakini nazo pia tunatakiwa tuzunguke, tuziangalie, tuangalie mazingira kama ni rafiki kwa ajili ya wanafunzi wetu. Sasa jambo la msingi ni lipi? Jambo la msingi, Mbeya Vijijini ninaiona kama ipo katika open system, kwa maana ya kwamba hatuna sababu ya kulia kwa sababu tayari kila kitu tunacho. Mbeya Vijijini kwa mujibu wa sheria za uundaji wa mamlaka au uanzishaji wa mamlaka za halmashauri, sura namba 288 ilianzishwa halmashauri hii. Sasa jambo la msingi au dimandi za msingi, pamoja na nimezungumza mengi, lakini ninaomba mambo manne yafanyike. La kwanza, Mbeya Vijijini ipewe mamlaka kamili, kwa maana ya kwamba tuwe na mkuu wa wilaya ambaye anahudumu katika Mbeya Vijijini, mkurugenzi tunaye, idara zote za maendeleo zikamilike na ziwe na ufanisi kama zilivyo wilaya zingine, ili kuweza kuchochea maendeleo katika eneo hili, kwa sababu pia rasilimali watu tunao zaidi ya 400,000, ardhi tunayo zaidi ya hekta 216,000 ni arable kwa ajili ya kilimo, lakini pia kodi tunakusanya, kwa sababu tunakusanya na tunafanya vizuri, kwa sababu tumekusanya hivi karibuni bilioni 3 ambayo ni sawa na 118%. Lakini pia tunahitaji kufanya monitoring ya kutosha, ufuatiliaji wa kutosha, sababu hizi kudelay delay hizi ndio ambazo zinasababisha pengine vijana walemavu, wazee, wakina mama wanakata tamaa juu ya Mbeya Vijijini yao. Kwa sababu kwa mfano halmashauri kwa mujibu wa sheria inatakiwa kutenga 10% ambayo ikasaidie vijana, wakina mama na walemavu. Na kwa taarifa za hivi karibuni au kwa data zilizopo ni kwamba halmashauri ya Mbeya Vijijini ilitenga zaidi ya milioni 383.6 zikasaidie. Lakini je, tumejiuliza ni kwa namna gani zimekwenda kugusa makundi ambayo tulia target kwenye kutunga sheria. Lazima tufuatilie, tufanye monitoring na tujue. Vinginevyo pia tukwepe urasimu katika kushughulika na kero za wananchi. Kwa hivyo mimi ningemuomba sasa Mheshimiwa Rais, ningeomba kamati za siasa za Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya, ningeomba kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mbeya, ningeomba wanaohodhi mamlaka kwa maana ya muhimili wa serikali, mkuu wa wilaya, wakurugenzi na kadhalika, waje na setup plan ya kuona kwamba tunakuwa na wilaya kamili, kwa sababu sifa zote tunazo. Tunahitaji watendaji wa idara zote, watumishi wa idara zote, na wilaya yetu tayari ina sifa zote hizo. Kwa hiyo nadhani kamati za maendeleo za kata zilishakaa zikapeleka maazimio mpaka kwenye kamati ya ushauri ya mkoa. Ni sasa ni majibu tunahitaji kutoka TAMISEMI ili iwe wilaya kamili sasa Watu wapate huduma zote, kwa sababu sasa hivi huduma kiukweli zinatolewa nusu nusu, kwa sababu bado hatujapata mamlaka kamili. Hilo la kwanza. La pili, ni muombe Mheshimiwa Rais, Mbeya Vijijini ni moja kati ya majimbo au wilaya yenye fursa, na kupitia Chama cha Mapinduzi waone kwamba Mbeya Vijijini ni moja kati ya wilaya ambazo zinaweza zikachangia na zinachangia na zimekuwa zikifanya hivyo kwa muda mrefu katika National Food Security, kwa maana ya ghala la taifa la chakula. Tumekuwa tunafanya vizuri sana kwa sababu kwa asilimia 45 ya uzalishaji wa mazao ya chakula ndani ya mkoa wa Mbeya inaongoza wilaya ya Mbeya Vijijini ikifuatiwa na wilaya ya Mbeya ya Mbarali. Kwa hivyo tunahitaji support ya kutosha kutoka kwenye chama, tunahitaji support ya kutosha kutoka kwenye serikali. Yako mengi ya kuzungumza, lakini zaidi nikipongeze Chama cha Mapinduzi, nipongeze safu ya serikali, nimpongeze mbunge aliyeachia muda wake ndugu Oran Manase Njeza kwa kututoa kimasomaso hasa katika mambo ya maji, barabara baadhi, ujenzi wa vituo vya polisi na zaidi ujenzi wa shule ya sekondari ya Garijembe. Kwa kweli Mheshimiwa mbunge amefanya kazi iliyotukuka. Mheshimiwa mbunge aliachia muda wake, kwa kweli tunampa heshima yake na tunamshukuru sana, na tunakishukuru Chama cha Mapinduzi, na tunaomba sana wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wakazi wa jimbo la Mbeya Vijijini waendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi. Baada ya kusema hayo, nimalize kwa kusema kama Mwenyezi Mungu atajalia, mwingi wa rehema, kama tutakutana huko, niseme tu maneno machache kwamba ninaheshimu kanuni, taratibu, katiba yetu, miongozo yetu. Tuna kanuni mpya sasa na zinasimamiwa vilivyo. Kanuni ya uongozi na maadili ya mwaka 2017, kanuni ya uteuzi wa wagombea kushika dola ya mwaka 2019 mwezi Juni. Tuna katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi ambayo inatuongoza ya mwaka toleo la mwaka 2017. Tuna mwongozo wetu wa Chama cha Mapinduzi na miongozo mingine, kwa mfano mwongozo wa Chama cha Mapinduzi wa mwaka 1981. Yote hiyo ninaiheshimu na ninaitii na ninautii usiogawika katika sheria zetu na kanuni na taratibu zetu ambazo zinatuongoza katika chaguzi zetu. Kwa hivyo niseme inawezekana nikawa ni miongoni mwa watu ambao wakanuia kuomba ridhaa ndani ya Chama cha Mapinduzi kuwakilisha katika nafasi ya ubunge, lakini zaidi itajulikana zaidi pale ambapo chama kitatoa utaratibu mwafaka na rasmi. Kwa hivyo baada ya kusema hayo, niwashukuru sana na asanteni sana, nawashukuru sana.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV,
asema wote tufate Icon TV, wote tufate
Icon TV, Icon TV,
Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi